Kubwa sana kwamba nyimbo yako imeibiwa. Hebu tupe kwanza scenario ikoje mpaka huyo mtu ambaye amekuibia nyimbo yako.
Ah, okay, yeah, ni kweli kuna mshikaji mmoja anaitwa Bosgia. Yeah, bana mshikaji sijui niseme amesample. Kifupi amekopi track jinsi ilivyo kuanzia beat nini, melodies, yeah.
Wewe uligundua lini na saa ngapi? Kwa sababu naona kama nyimbo imetoka, I mean, haina siku moja, sio siku mbili.
Yeah, of course nyimbo ina masaa machache tu. Kwa mimi na gang kubwa. Nilibidi informed haraka tu kwamba oya, vipi mbona kuna track imetoka afu track kama hiyo ulishatoa.
Jamaa kukucheki labda ukosea naye.
Ah, no, nisingelalamika, tungechekiana, ingekaa kiofisi zaidi. Kwa hiyo hatukuwa na mazungumzo yoyote ile nini, hatuna ukaribu huo, kwa ni yeye alijiamulia tu.
Okay. Nyimbo yako wewe inaitwaje na hiyo nyimbo ambayo pengine huyo ameitoa yani?
Oh, okay. Nyimbo yangu inaitwa Maria, nilifanya na msanii mmoja anaitwa Van Mo. Yeah, afu
Ilitoka lini?
Almost ina mwaka sasa na miezi ya kutosha. Yeah, ila ngoma hiyo niliweza kufanya 2023 huko.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kilichokopiwa sana ni nini? Yaani nini haswa ambacho pengine?
Copy beats, melodies yani. Oh.
Kwa hiyo amechukua yote yani mazima yani.
Yeah, kiujumla amejibinafsisha anavyoona yani, maana beat ndio ile ile, melodies ya kachukua kama ilivyo kwa. Yeah, ndio maana nalalamika nikasema unajua ni bora sometimes msanii akopi kidogo, lakini hivyo anaweka unyamwezi fulani hivi kidogo kwamba unaona okay, beat fanana kidogo kwa mbali. Ah, sasa una copy the same jinsi ilivyo afu na melodies pia ah.
Hajawahi kuwa mshikaji wako lakini.
Hapa sina mshikaji naye.
Labda unaweza kumcheki au mkawasiliana pengine labda kwa au mka
Kwa sasa siwezi nikamcheki mimi. Be honestly, labda yeye ndo anicheki mimi, anicheki yeye kwanza. Maana nikisema mimi ndo nimcheki yeye, it means najishusha, afu mali ni ya kwangu, kwa hiyo mimi siwezi jishusha.
Okay.
Yeye ndo anicheki mimi. Yeah.
Sasa okay, baada ya hapo nini sasa kinafuata yani? Yaani utachukua hatua gani sasa?
Kuna masuala ya copyrights, kwa digital platforms zina space za kutuma malalamiko na kufuta kazi ya mtu mwingine.
Umeshafanya hivyo?
Masaa machache tu nampatia. Kwa ni swala tu ambalo lipo jepesi mno hilo. Kwa
Okay. Ashushe au afanyeje?
Asiposhusha nashusha mimi.
Okay.
Yeah, nashusha mimi. It is my property of course.
Okay.
Eh, kwa ni ya kwangu.
Lakini kama Mtaongea mambo yatakaa sawa.
Sio, huwezi ukajua mtu anakuja na kauli gani, maana kwa sasa anyway siwezi nikasema tutaongea au la. Maana kama ni kuongea tulipaswa tuongee mwanzoni, umeona eh? Tulipaswa kuongea mwanzoni kabla hajaachia wimbo huo. Umeona eh? Angenishirikisha kwamba angeniambia oya, kuna track yako bana, moja mbili tatu, nimetokea kuipenda, kuielewa nini, tungeenda kibiashara zaidi. Sasa umego against, hujaenda kibiashara.
Okay.
Yeah, kwa sasa hivi siwezi nikatoa jibu la moja kwa moja tutazungumza akinicheki au la. Kwa siwezi sema lolote hilo.
Okay. Basi fresh mwanangu, au kama una jambo jingine pengine ushauri na nini kwa watu wengine?
Wasanii tumize akili. So tunaenda na track ya mtu mwingine studio, producer nigongee kama hili hili, melodies nimezipenda za huyu huyu. Ah, huo ni ushamba.